Ni kuweka kitu sehemu ambayo sio yake, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Kwa nini ushirikina ni dhulma kubwa? Kwa sababu ushirikina ni kumwabudu Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe umeweka stahiki ya kuabudu Mungu ukaweka kwenye kitu kingine. Dhulma sio kwenye vitu tu, hata kwenye heshima ya mtu ni haramu kumdhulumu mtu heshima yake. Na ndio maana Mtume Muhammad akatufundisha mtu kama alivunja heshima ya mtu wakati akiwa hai na hakumuomba radhi wakati akiwa hai, basi ile familia wakati akifa wamsemee yule marehemu kwamba jamani, kama kuna mtu alidhulumiwa heshima yake hapa na huyu marehemu, basi mumsamehe, na wale waliodhulumiwa hiyo haki waseme tumesamehe. Kwa dhulma ni pamoja na kuheshimu na kudhulumu heshima ya mtu. Dhulma ni pamoja na kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhulma ni pamoja na kufanya jambo ambalo Mtume hakusema alafu mimi nikasema, Mungu hakusema mimi nikasema. Angalia ajabu ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an kwa ufupi tu, alafu tunakwenda zetu. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, kwamba kwa uhakika Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu na kitu chochote. Mungu hadhulumu mtu kitu chochote, shay'an. Ile shay'an ikaja kwa njia ya nakra kuonyesha kwamba ni kila kitu. Mungu hadhulumu chochote. Walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wao wenyewe ndio wanajidhulumu. Kwa hiyo kama ni hivyo basi hata kwenye kuadhibu Mungu hatawadhulumu watu. Kila mtu ataadhibiwa kulingana na alivyofanya katika maasi. Mungu hadhulumu watu kitu chochote, hata kwenye kuadhibu Mwenyezi Mungu atawadhulumu watu kulingana na yale maasi waliyofanya. Hata katika kuwalipa mema Mwenyezi Mungu hatawadhulumu, atawalipa mpaka hata lile jema ulilofanya kiasi kwamba ni dogo kama udogo wa sisimizi. Ninachokusudia kusema ni nini? Mtume Muhammad, ndugu yetu mgeni amezungumza vizuri sana, maneno mazuri, na tumefurahi na tumecheka, katufurahisha na kumfurahisha Muislamu ni katika mambo mazuri. Idkhalu sururi ala almuslim, kumuingizia Muislamu furaha. Lakini amekosea sehemu moja, na hii tukitoka hapa hata tutamwambia kutangaza biashara msikitini ni haramu, na Mtume katika hadithi sahihi akasema mmoja wetu, hata nikiwa mimi nikasimama msikitini nikamwambia jamani, hapo nje mimi nauza kofia 20,000 20,000, nikasema haya maneno. Mtume kwenye hadithi anasema nyinyi huku mnaosikiliza mniambie, la arbaha Allahu fi tijaratika, Mungu asikupe faida kwenye nini? Kwenye biashara yako. Yaani sisi tuombe hiyo dua hivyo. Sasa hapo tumeomba dua hiyo, Shabbat tumeomba watu, lakini Mtume anapotufundisha ilitakiwa tuseme hivi kwamba hiyo biashara unaotuitia tukwambie Mungu asikupe faida. Kwa nini? Mtume akasema msikiti haukujengwa kwa ajili ya biashara, ndio maana yake hapa ni kwa ajili ya kuabudu. Basi Al-Imamu Ibn al-Qayyim ana kitabu chake kinaitwa At-Tibbun Nabawi, tiba za kisunna. Haya yanayosemwa na watu leo, Mtume hakusema, haikuwa kazi yake ni kutibu watu. Kama ni vitu vilivyotajwa na Mtume kwenye upande wa kutibu watu, ni vitu vichache, havifiki 50. Vitu vichache sana ambavyo Mtume kavizungumzia kwenye kutibu watu, hiki hiki hiki. Lakini leo wenzetu hao wanafanya hiyo kazi, utakuta mtu anaduka kama hivi limejaa pale, kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Si kweli, ni vitu vichache tu ambavyo Mtume alivisema, na hii ni kulingana pale ilipokuwa ikitokea tatizo, Mtume akiulizwa na anasema huyu msaidieni kwa hiki kitamsaidia. Ni vitu vichache ambavyo Mtume mwenyewe kavizungumza kwenye hadithi, sivyo kama leo watu wanavyosema hivi na kuambia watu hivi, tukaona imesema maneno ya muhimu sana ambayo tunatakiwa tuzingatie. Sisi.
Waislamu, mwongozo ni Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juzi tulikuwa na semina, wiki iliyopita tulikuwa na semina katika kikao chetu cha baraza la mashehe mkoa, kujaribu kueneza semina kwenye kila wilaya, kwenye kila kata, kujaribu kulinda heshima ya msikiti, haswa wale viongozi wanaosimamia jambo la msikiti pale. Kwa hiyo semina hii Sheikh wa mkoa anaiandaa vizuri, itafika kwenye kila wilaya na itafika kwenye kila kata na kwenye kila msikiti. Kwa hivyo ni wajibu kulinda heshima ya msikiti. Mfano, mtu akapoteza simu, alafu akaja Sheikh Bahati, mimi nimepoteza simu, sasa nitangazie msikitini, au kuna mwanangu huko amepotea, alafu nikaja msikitini, jamani, mtoto wanao Salimu amepotea, mtangazeni. Mtume anasema ikiwa mtu atasimama hapa na kusema atangaze, basi sisi nitakiwa tuseme Mungu asimrudishe yule aliyepotea, apotee moja kwa moja. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo kulingana na imani zetu dhaifu, ikisemekana hivi bwana amemharibia bwana, amemharibia bwana, watu wanatafuta ulaji. Ulaji kule nje, hapa kuswali na kuondoka na kukumbushana ya kheri. La hadhara Sayyidina Muhammad al-Fatiha.